Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Kabla nichukue simu mbili tatu, mheshimiwa, juzi tumeona kwenye press conference mkijitokeza kutetea Mheshimiwa Joho, na ikasemekana sasa ni vita kati ya deputy president na Joho, na kidogo kuna Wakenya walighadhabishwa na yale matusi yanatoka pande zote, yaani kidogo yalikuwa ni maneno ambayo hayafurahishi na sio mfano kwa nyinyi viongozi.
Naam. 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 Naam.
Maanake sijamsikia deputy akizungumza, lakini kuna wale wanasema si lazima aongee, tunajua. Lakini tumemsikia Mheshimiwa Joho akisema anajua ni deputy anamlenga. Kwa nini? Tofauti nini? Kwa sababu hamwezi keti kama viongozi wakati mwingine mkaongea, maanake tunaona press conference moja hii inarusha cheche kwa Joho, nyingine kwa Deputy President William Ruto.
Utakumbuka kwamba maswala ambayo yalipelekea hayo majibizano yalikuwa ni maswala ya kibinafsi, kwa sababu nilipomsikia Gavana Sang akiongea, yeye alitoa allegations ambazo zinatouch kwa karakta ya mtu kibinafsi, na hawakuzungumza. Walipokuwa wakizungumza hayo maneno hawakusema kwamba tu kulingana na ripoti fulani ama kulingana na ripoti ya bunge ama kulingana na kitabu fulani, yani ile kutoa ile evidence ama basis ya yale madai ambayo yanatolewa. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa la kibinafsi, na ulimuona Mheshimiwa Joho kupitia mawakili wake akawaandikia barua. Hivi sasa masuala haya yako mahakamani, na hata madai ambayo yanatolewa dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais, upande wetu tunatoa madai ambayo yana msingi. Tunaposema kwamba wewe ni mtu ambaye kila wakati kunatokea na mambo yote ya ufisadi ama kutokea na shida yoyote kuhusiana na ufisadi, jina lako halikosi. Umeona kwa sasa hata juzi yeye mwenyewe amekiri kwamba lile shamba ambalo amejenga hoteli yake inaitwa Weston ni shamba ambalo lilinyakuliwa kutoka kwa taasisi ya kiserikali. Unakumbuka kulikuwa na kesi nyingine ya yule jamaa alikuwa anaitwa Adrian Muteshi, ambapo ilisemekana, si kusemekana, mahakama tayari ilikata uamuzi kwamba shamba hilo Mheshimiwa Deputy President alinyakua kutoka kwa huyu jamaa kimakosa.
Lakini mheshimiwa, nauliza wewe mwenyewe umesema kwamba yale madai ambayo Sang alitoa yalikuwa kuhusu character Mheshimiwa Joho, lakini ikakuwaje sasa battalion nzima ya ODM ikajitokeza kuja kujibu Sang?
Naam. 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 Naam.
Mbona mungewacha Mheshimiwa Joho mwenyewe ajibu Sang?
Wewe mwenyewe tulipoanza kipindi hiki uliniuliza iwapo kuna mapenzi ndani ya ODM. ODM ni familia ambayo yule ambaye anasimama na sisi na sisi tutasimama na yeye. Wakati ambapo mmoja wetu anakuwa attacked, kuna watu ambao wanasikia kwa sababu huyu ni ndugu yetu, lazima na sisi pia tuonyeshe kwamba tuko pamoja na yeye na kwamba hatutokubali watu kumuisolate ili waweze kummaliza kisiasa. Kwa hivyo hiyo ndio siasa. Mtoto wetu yule, wachana na yeye.
Lakini sasa katika muktadha huu wote hatujamsikia Deputy President akiongea.
Naam. Naam.
Nyinyi wakati mlikuja hapa, nilitarajia pengine mngemwataka huyo Sang, mishale yote kwa Sang, lakini niliona kundi la ODM mishale yenu ilielekezwa kwa Deputy President, mkasahau Sang.
Naam. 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 Unajua wale wabunge ambao walitoa hiyo press conference na wao wako na information yao. Mimi sikuwepo kwenye hiyo press conference, lakini kulingana na ile information ambayo walinipa ni kwamba wao wanajua kwamba chanzo cha cheche hizo ilikuwa ni deputy president. Kwa hivyo wakachagua kuelekeza mishale yao kwa chanzo cha madai hayo. Sioni kama kuna shida pale.
Lakini nilisikia ukisema kwamba Murkomen asikanyage hapo. Vipi tena?
Sikusema asikanyage kwa sababu ndugu yangu Murkomen wapo ana wakati na anataka kuja kunywa chai. Unajua sasa mimi kama kiongozi wa jamii ya Waluhya nilipochukua hatamu za uongozi wa chama cha ODM, kitu ambacho hakikosekani Orange House ni chai bwana. Kwa hivyo iwapo Murkomen angependa kuja kunywa chai na mimi wakati wote anakaribishwa, lakini nilichosema ni kwamba mkutano wa NGC ni mkutano wa kindani, ya kwamba kama wewe sio mwana NGC, sio mwana ODM, mwana NGC, kama wewe si mwanachama wa kile kitengo kinaitwa NGC, basi hauhitajiki wakati ambapo tutakuwa tunafanya uamuzi huu kuhusu kesi hizi za ndugu zetu kutoka kule pwani. Kwa hivyo siku hiyo asije, lakini leo akitaka kuja nitamwandalia chai, mahindi choma pale kidogo, nduma, sijui anatumia nini, lakini vyote viko pale.
Elimishwa na uelimike ndani ya Jambo.